Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika mwendelezo wa somo letu la kuokolewa na kuwekwa salama au soteria, na hii ni sehemu ya tatu na imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church, Mbweni Msati, jijini Dar es Salaam. Na unaweza kuwasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247. Imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Kuokolewa na kuwekwa salama soteria, na hii ni sehemu ya tatu. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tunaangalia kuhusu Mwokozi au Sota. Tuliona kuwa kazi ya kuokoa ni kazi ya Mwokozi. Pia yeye ndiye mwenye jukumu la kuhakikisha wokovu wetu haupotei. Yeye ndiye mwenye jukumu la kuhakikisha tupo salama. Mwokozi anatuokoa kutoka katika hatari ya dhambi na kutuweka salama. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Naye tazama mwana, nawe utamwita, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Neno dhambi limetafsiriwa kutoka katika lugha ya Kiyunani hamartia, lenye maana ya kukosa shabaha au to miss target, kutokuwa na hisa au to be without a share in, kukosa au to err, kutoka katika njia sahihi, wander from the path of uprightness. Tatizo ambalo alikuwa nalo mwanadamu ambalo lilimfanya Kristo afe ni dhambi. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yohana sura ya 8 mstari wa 21 na mstari wa 24. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu, mimi niendako ninyi hamwezi kuja. 24. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Yesu Kristo anasema watakufa katika dhambi zao kama wasiposadiki au wasipoamini ya kwamba yeye ndiye Kristo. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 22 hadi wa 24. Kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Yesu anasema hawa watu hawana udhuru kwa ajili ya dhambi zao, kwa sababu alikuja kuwaambia yeye ndiye na wakamchukia, yani hawakumwamini. Kwa hiyo dhambi yao ni kwa sababu hawajaamini. Yohana sura ya 16 mstari wa 8 hadi wa 9. Naye akisha kuja huyo atahakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Roho Mtakatifu. Yohana sura ya 16 mstari wa 8 hadi wa 9. Naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Roho Mtakatifu ana kazi ya kushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi ili waweze kumwamini Kristo. Roho Mtakatifu ashuhudie habari ya dhambi kwa mwamini kwa sababu mwamini hana dhambi. Roho Mtakatifu kwa mwamini anashuhudia kwa habari ya haki. Kristo alifanyika dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu. Yohana sura 20 mstari wa 22 hadi 23. Naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Unaweza kuondolea watu dhambi kwa kuhubiri Injili, watu wakaamini na kupokea msamaha wa dhambi, au ukawafungia watu dhambi zao kwa kutohubiri Injili. Watu hawatasikia Injili na kuamini. Kwa hiyo wokovu ni msamaha wa dhambi. Pasipo msamaha wa dhambi hakuna Injili. Luka 24 mstari wa 47.
Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Msamaha wa dhambi unahubiriwa, sio maombi. Mtu anahubiriwa, anaamini, anapokea msamaha wa dhambi. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 38 mpaka 39. Basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Imani katika Kristo inakufanya upokee msamaha wa dhambi na sio maombi yako ya toba, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti na sio toba. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13 hadi 14. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Ukombozi ni msamaha wa dhambi tunaupata kwa imani pekee pasipo tendo lolote la sheria. Waefeso sura ya 1 mstari wa 7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Msamaha wa dhambi ni kulingana na wingi wa neema yake na sio wingi wa maombi yako ya toba. Waibrania sura ya 8 mstari wa 12, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Neno nitawasamehe limetafsiriwa kutoka katika lugha ya Kiyunani heleos, lenye maana ya kuweka mbali, kuweka sadaka ya malipo ya kosa. Neno heleos limetumika pia katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 22, Mathayo sura ya 16 mstari wa 22. Maandiko yanasema, Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Hayatakupata ni neno heleos ambalo ni neno moja na nitawasamehe. Hii andiko katika Ibrania 8 mstari wa 12 ni nukuu kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 34. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Neno nitausamehe hapa limetafsiriwa kutoka katika lugha ya Kiebrania salaki, lenye maana ya kuondoa adhabu ya hukumu. Neno uovu limetafsiriwa kutoka katika neno avon la Kiebrania lenye maana ya inayostahili hukumu au hati ya hukumu. Neno sintazikumbuka tena ni neno zakar Kiebrania na mnaomai Kiyunani lenye maana ya kutoweka katika kumbukumbu. Sintaongea tena juu ya jambo hilo, sitaripoti jambo hilo. Kwa hiyo Mungu anaposema atasamehe dhambi na uovu wetu hata ukumbuka tena, anamaanisha kuwa ataweka dhambi mbali nasi, ataondoa hukumu ya dhambi na hataongea tena kuhusu jambo hilo. Warumi 8 mstari wa 1, maandiko yanasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Msamaha wa dhambi tunaopokea baada ya kuamini ni msamaha wa milele, hauji kila ukitenda mambo mema na kupokea ukitenda jambo baya, kwa sababu ili uwepo msamaha wa dhambi ni lazima kiwepo kifo cha Yesu, na Yesu hafi mara mbili. Warumi sura ya 6 mstari wa 8 hadi wa 10, mahali hapo maandiko yanasema, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kule kuishi kwake amwishia Mungu. Maombi ya toba ni kumrudisha Yesu msalabani afe kwa ajili yako tena, kitu ambacho hakiwezekani. Waibrania 9 mstari wa 10, Waibrania 9 mstari wa 26, maandiko yanasema, kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Yohana sura ya 3 mstari wa 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Neno wa hukumu ni neno krino kutoka katika lugha ya Kiyunani lenye maana ya kugawa au kutenga. Kwa hiyo Mungu hakumtuma mwana ili augawe ulimwengu au autenge. Kifo chake kilikuwa kwa ajili yetu wote. Sadaka ya Yesu ililipwa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Amekwisha kuhukumiwa ni neno krino, ikiwa na maana ya kutengwa. Ametengwa na Kristo kwa sababu hajamwamini, na walioamini hawakuhukumiwa krino, kwa sababu wapo katika Kristo. Yohana sura ya 3 mstari wa 19. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Hii neno hukumu lilotumika hapa ni krisis kwa lugha ya Kiyunani lenye maana ya hukumu ya adhabu, written judgment. Kwa hiyo hukumu ya adhabu ni juu yao wasioamini, mwamini hana hukumu ya adhabu. Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Hukumu ni neno krisis, maana yake katika adhabu. Aaminie ana uzima wa milele. Uzima wa milele ni Kristo mwenyewe. Yohana sura 17 mstari wa 3. Na huyu uzima wa milele ndiye atakayehukumu watu wote. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30 mpaka mstari wa 31. Basi zamani zile za ujinga Mungu alifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Itaendelea katika sehemu itakayofuata. Naamini umebarikiwa na imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 065772 8247, 0657 72 82 47. Imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Tukutane sehemu itakayofuatia ya kuokolewa na kuwekwa salama.